Mambo vipi watu wangu, kila mtu ako fiti. Siku ingine ndio hii. Sasa watu, kuna huyu boy wa Rebecca. Sasa hii wacha tumuite bwanake. Mambo imechemka. Sasa tumemanage kupatana eh. Eugene pia akakuja. So tulikuwa daktari huyo tuna mtu tuseme tu na Becca na bwanake. So tumekuja tukapatana. Tukaanza my introduction. Kawaida jamaa alikuwa ashatujua bwana ex, tuseme ex boyfriend Eugene akaingia. So huyu jamaa jaribu tukapigana ma intro ma intro ma intro. Jamaa akasema okay, ako na kaufahamu, anajua huyu jamaa, anajua Eugene, but ni vile hawajai meet. So tumejaribu kuongea, tukajaribu kuongea, ikakuwa ni kaa wanataka kupigana, so ikabidi kila mtu tuwa separate, ikabidi tutoe Eugene sababu mimi ndio mwenyewe nilienda nikakuja naye, sababu alitry, yani alitry ile anataka kupiga Eugene, of which ukiangalia Eugene yeye ako na right. Jamaa yeye anasema hakuna, hajui kitu yenye Eugene anataka, but sisi wenyewe pia nyinyi watazamaji mnajua Eugene anadai haki yake na justice yake lazima tuipate. So jamaa yeye amekuwa juu, hata hataki kusikiza mtu, anataka vita, anataka kupigana kila mtu hapo. So ikabidi tuingilie kati, ikabidi Eugene tukamtoa. After kumtoa sisi sasa ikabidi sasa tuanze kumwelezea huyu ni jamaa mwenye alikuwa US. Na Becca si ati amjui, Becca anamjua, anamjua nje na ndani. Jamaa tena akaanza kuzusha, anataka Becca akae chini. Becca tena bwanake hataki aongee, so anataka achill bwanake kwanza aongee. Huyu jamaa amekalia Becca. Lakini hata hivyo tusisahau Becca ndiye kusema kwa hiyo relationship. So imekwenda ikaenda ikaenda, jamaa akakuwa yule, yani hataki, amekuwa violence ile totally, mpaka ikafika to extent where tuite daktari, sababu jamaa amesema yeye hakuna kitu yenye anajua huyu jamaa anadai, na kama kuna kitu alikuwa na kama kuna property alikuwa ametoka US akujie, yeye hakuna kitu anajua, labda kama Becca ako na mtoto, hiyo tu ndio kitu yenye anaweza kuwa worried tu, but kama hakuna Becca kama ana mtoto wake, yeye kitu yenye anasema hakuna kitu anajua huyu jamaa anadai, so ni arudi venye alikuja. Story na kusema ati kuna properties zake ziko huku asahau. Mpaka Eugene akadondokwa na machozi, mpaka hata mimi mwenyewe yani nikafeel. Na huyu jamaa mwenyewe anasema kama uko huko nje na wewe ni falo unatuma do, lazima watu wakule. Yani hata amhurumii, mpaka kaulizwa ingekuwa ni huko majuu, ukuwa na project huku nyumbani, alafu baadaye ukikuja upate kitu kama hiyo. Jamaa yeye hata hataki kujua, anasema yeye sijawahi enda majuu na sina plan ya kwenda majuu. So yeye kitu yenye anasema Eugene ni ujinga wake kutuma do. Sasa lakini mademu mnakuanga aje? Mnakuanga aje? Yaani umeamua kushikana tu na boy, alafu mkaamua mwangamize kijana wenyewe. Kijana anajituma huko nje, yaani anajituma ile 100%. Sababu we mliamua mtasettle pamoja na anakuamini, anakutumia do, but haikuja akifika Kenya inakuwa mambo inakuwa tofauti. Mnaanza yani mlikolabo mwangamize huyu jamaa, bora yeye anatuma do, nyinyi mnakula, hamtaki kujua. Hamtaki kujua vitu zenye watu wanapitia huko majuu. Please. Na hii nataka tu kuonya hawa watu wenye wangu wanatuma tuma do. Please, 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 please. Ukitumia mtu wako do mwenye ako Kenya, jiulize, sijui kwanza confirm kama hiyo pesa kuna venye itakujenga ama kitu yenye amekwambia atakutengenezea kama utaipata ama mambo itakuwaje. Sababu kuna watu wengi wanalia. Na si ati ni hiyo peke yake, najua ni watu wengi wenye wanataka mausaidizi na wamepitia a lot na wako huko majuu na wengine hata hawajui. Kazi ni kutuma do. Unaambiwa ho unatuma do, unaambiwa ho unatuma, but mambo ni mingi. Mambo ni mingi.
Wacha nifike hapo kwa siku ya leo.